There is something that's happened here. I'm not really sure.
Sawa. Tarehe 16 mwezi wa 8 kilele pale Mlimani City na patachimbika kwa sababu mambo ni mengi, watu ni wengi.
Patachimbika. Au uongo mama sex? Patachimbika.
Well, by the way, mpaka sasa hivi maandalizi yamekamilika kwa kiasi gani? Kwa sababu tunaona bado ulikuwa na ruti za South Africa, kuna vitu kama vile ulikuwa unaendelea kuvikamilisha na vitu kama hivyo.
For sure.
Mpaka sasa hivi album ambayo tunatamani sasa kwenda kusikiliza siku ya tarehe 16 imefikia kwa asilimia ngapi kukamilika?
Mambo ni mazuri kiukweli, namshukuru Mwenyezi Mungu and everything's gonna be awesome. Album iko na tuseme ni 100%.
Oh.
Na tuko kwenye maandalizi ya show kama umeona, na shout out to my team, pia Wasafi Media kama partner wangu na the whole media station ambao mmeendelea kunisupport. Maandalizi ni mazuri sana kiukweli, sio muongo. On different angles, kwenye kila kipengele cha mtu aliyepewa jukumu lake amefanya. From the decor, arrangement ya show, maandalizi, mapokezi atakavyokuwa, red carpet. Kiukweli, to be honest, nataka niwaambie watu, sidhani kama kuna show kubwa on this week au on this month kama hii.
Mji ushachafuka tayari.
Sijui kama kuna hiyo kitu. Tuna celebrate miaka 18 Barnaba, tunasema LSD Love Sounds Different, it's gonna be lit kwa sababu kila kitu kiko sort. Kama ulivyosikia meza ni milioni 1, regular kawaida ni 100,000, lakini pia viongozi wa kutosha, wasanii ni wengi. Kuna A-list kubwa sana pale, kiongozi pia na Mopao mwenyewe, mwanangu Platnumz, wasanii walioshiriki kwenye album. Watu mpaka sasa hivi hawajajua A-list ya track list ya album kuna nani na nani, unajua. Kuna watu watashangaa sana, mambo ni mengi sana, kuna vitu vingi vya kushtua pale, mtashtuka sana. Yeah.
Okay, sawa. Barnaba, umeweka alama kwenye muziki wa Bongo Flava na heshima yako ni kubwa sana.
Shukuru.
Na
Kitu ambacho nazingatia in my life and I've been again, the best thing is permanent relationship communication. You can be the best without permissions za watu. Yani huwezi kuwa mtu bila kuongozwa na watu. Kwa hiyo maybe ROMMYJONES alichokiongea pia nakiheshimu sana, huenda ana hisia zake ambazo kimsingi kama mwanadamu anastahili kuongea kwa sababu yeye ni ndugu yake kweli, na they know how far wametoka na mambo mengi yanayoendelea ups and down, mtu kwa kawaida. Lakini pia namuelewa Naseeb kwa roho yake nzuri alionayo na namna ambavyo ameamua kusaidia watu. Cha pili pia watu wasichanganye, Barnaba hajasainiwa Wasafi. Barnaba ameingia partner na media Wasafi kuhakikisha jambo hili la kusherehekea miaka 18 na albamu yake limefanikiwa. Lakini ukiachana hivyo, Diamond nawasiliana naye kwa sura mbili. Sura ya kwanza ni msanii mwenzangu, rafiki yangu. Sura ya pili ni bosi wangu kwa sababu yeye ni mkurugenzi mkuu wa Wasafi Media Limited kama unavyojua. Kwa tukiongea tunaongea kwenye sura mbili, as a brother, mshikaji wangu, rafiki, msanii mwenzangu, lakini as a second pia kwa sasa hivi ni bosi wangu kwa sababu nimepeleka jambo langu pale kama media partner ni Wasafi, na yeye ni one of the best partner aliyeshape hii show mpaka kufikia hapo unaona. Mimi nilienda na idea nikamwambia mzee, nataka kufanya hivi na hivi, nahitaji Wasafi Media kama partner. Na wewe ni mzee wangu ambaye tunaongea lugha moja. They are very good media sasa hivi na wana strategy nzuri. We coming outside, people they are listening, they are come to kiukweli, kwa tunafanyaje? Yeye akaniambia bwana tufanye hivi na hivi. Nilienda na wazo dogo. Akalishape kwenye ukubwa, sikiza, tutafanya hivi Mopao, tutatoka hapa, tutakwenda hapa, kwa kikweli shout out to Diamond. Kwa hiyo kuhusu mambo yaliyoendelea hayo, unajua mimi sio mtu ambaye naumizwaga na crush. Na pia again tuna celebrate miaka 18. There is so many things huko behind ambazo zinatokea watu. Binafsi naheshimu alichokiongea ROMMYJONES. Nafahamu ukweli wa uzuri wa roho ya Diamond pia ambavyo ameamua kusaidia. Na namuelewa ROMMYJONES namna gani amewasilisha. But kwangu hajanitatiza, hajanichukiza kwa sababu najua aweza, mimi sijawahi kuwa under Wasafi. Nimetokea THT, nimelelewa THT, nimekuwa kufika hapa. Nilifanya some stuff pia nikiwa mwenyewe. Na kwa sasa nimeamua kuungwa mkono, kushika mkono na Naseeb ni one of the partner ambao wamenisupport sana kufika hapa. Hata unavyoona mishemishe zingine zinaenda. Kuna mambo mengi nitaongea tarehe 16 pale, people they don't know. Na kuna mazuri mengi wanahitaji kujua. Tunaishi kwenye ulimwengu wa maneno mengi sana kuliko tafsiri ya vitu vya karibu zaidi. Ni sasa na mtu anaweza akakuzungumzia wewe anavyokujua kuliko wewe unavyojua na familia yako inavyokujua. You know, ni vitu vya kawaida.
sawa Barnaba.
Barnaba Classic Love Sounds Different Album Launch Mlimani City, Agosti 16, 2022. Tiketi zinapatikana Vunja Bei Store Sinza madukani na Kinondoni Studio. Too Much Money Sinza Makaburini, Samaki Samaki Mlimani City, Samaki Samaki Masaki, Esma Platinum Shop Sinza Africa Sana, Mac Joyce Sinza Afrika sana, Lampard Electronics Kariakoo, Small Planet Tabata, Sharobaro wa Instagram Magomeni Kanisani, Sharobaro wa Instagram Sinza Mori, Wasafi Media Mbezi Beach. Na kwa njia ya online unaweza kupata tiketi yako kupitia Nilipe app. Wahi tiketi yako sasa. Tukutane Mlimani City Agosti 16 kusherehekea miaka 18 ya ubora. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0742 44 66 33.